Za furaha na matumaini zilionekana kwa kila aliyehudhuria mahafali ya kuaga wahitimu 76 wa kidato cha sita shule ya Udzungwa, ambapo Maria na Consolata ni miongoni mwa wahitimu hao. Mapacha hawa wana imani wataenda chuo kikuu na kuwa walimu wa masomo ya historia na lugha.
Nikifaulu, naamini kuwa nitafaulu, nitaenda chuo kikuu, baadaye nitakuwa mwalimu.
Nikimaliza masomo yangu ya chuo kikuu, nataka nimtumikie Mungu kwa kuwa mwalimu.
Pamoja na kuishukuru serikali na wasamaria wema kufanikisha kiu yao ya kupata elimu, Maria na Consolata wana neno kwa wazazi wenye watoto walemavu.
Wito kwa wazazi ambao wako nao ni kwamba wasikalishwe tamaa na wao waendelee kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo ni zawadi, sio laana. Ni zawadi kama ilivyo kwetu, naamini hivyo. Wasichoshwe, waendelee kuwapa mchango mkubwa, waendelee kuwapa sapoti ili waweze kufanikisha malengo yao. Ni faida yao pia.
Wito wetu ni kuiambia serikali kuwa iwajali watu walemavu na hata watu wengine ambao sio walemavu, wawasaidie wafike mbali, wawape ajira walimu, wawape ajira madaktari na wale wote wanaohangaika.
Changamoto je?
Changamoto mara nyingi sio sana, tumshukuru Mungu, sio nyingi sana, lakini ilikuwa ni tatizo la usafiri wakati tuko kidato cha tano au na cha sita, lakini nashukuru Mungu serikali imeweza kutatua.
Kwanza tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusaidia mpaka tulipofika hatua hii. Ni hatua kubwa, hatukutegemea.
Afisa elimu sekondari halmashauri ya wilaya ya Kilolo Gloria Kang'oma anasema serikali ilazimika kujenga nyumba hii ndogo kuwawezesha Maria na Consolata kupumzika wakiwa shule na kuanzisha taasisi ya masomo ya historia na lugha ambayo haikuwepo awali.
Chaguliwa combination ya kwao au tahasusi ya kwao ambayo ni HKL. Ingawaje wao kwa mapenzi yao walikuwa wanataka kusoma CBG. Lakini ukiangalia CBG ina vitu vingi. Kwa hiyo chaguliwa combination ambayo itakuwa ni rahisi kwao kusoma. Katika shule.
Walimu wanaomfundisha Maria na Consolata na wanafunzi wenzie wanakiri kitaaluma mapacha hawa ni balaa.
Wastani wa mara ya kwanza wanaofika katika mitihani ya midterm test unakuta alama zao ni 86 kwenda juu, ambazo ni sawa na alama ya A, mara nyingine unakuta ni alama ya B.
Hawapendi kuona kama tunawatenga, yani wanapenda kutoa ushirikiano wao kama wao waonekane wapo sawa na sisi na kweli.
Mkuu wa shule ya Udzungwa Edward Fue amesema licha ya changamoto zilizopo shuleni hapo, mapacha hao wameweza kushirikiana vema na wanafunzi wenzao, huku kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Yahya Salum akiahidi kuzitatua. Kuonyesha shukrani yao, Maria na Consolata wamemzawadia mwalimu mkuu saa ya mkononi na wenyewe kutunukiwa tuzo ya nidhamu bora kwa wanafunzi.
Wote tunaaswa kwamba watoto kama hawa wenye ulemavu wanaweza, wakiwezeshwa, tusiwakatishe tamaa.